Itapata soko.
Na mtazamaji, mawakili wa naibu jaji mkuu Philomena Mbete Mwilu wanatarajiwa kuwasilisha kesi katika mahakama ya rufaa asubuhi ya leo ili kutafuta kubatili uamuzi wa jaji wa mahakama kuu ya Meru Patrick Otieno wa kutaka asite kuhudumu kama naibu jaji mkuu na mwanachama wa tume ya huduma za mahakama JSC. Katika ombi lililowasilishwa na Isaiah Mbiti, anadai kuwa Mwilu bado ana kesi ya matumizi mabaya ya afisi yanayomkabili mahakamani. Tayari wanasheria kadhaa wameona dosari katika uamuzi huo, huku ndimi za kisiasa zikijitokeza wakati mchakato wa kumrithi jaji mkuu mstaafu David Maraga ukitarajiwa kuanza mwezi ujao. Ili kupata majibu ya maswali ulionayo mtazamaji, tunajiunga sasa na mwanasheria Ismail Nyaribo ambaye tunajiunga naye kwa njia ya simu. Asante sana wakili Nyaribo kwa kujiunga nasi. Kwanza kabisa, hisia zako katika uamuzi huu wa mahakama kuu ya Meru hata kabla ya hawa mawakili wa Philomena Mbete Mwilu wakiongozwa na Nelson Havi kufika katika mahakama ya rufaa.
Asante Matambo, naonelea kwamba maamuzi kama haya sio mazuri kwa ajili ya sheria, kwa sababu ni maamuzi ambayo yako kinyume cha yale maamuzi mengine ambayo High Court imekwisha kuyatoa. Na maamuzi haya yangekuwa sawa kama ndiyo peke yake ambayo ingetolewa pale wakati ule ambapo ile petitions zile zingine ziliwekwa mbele ya majaji. Sasa utaona kwamba hii ni kama mwananchi mmoja ama mtu ameenda pale Meru akatafuta koti fulani ambaye itampatia ile oda ambayo anataka. Na hili ndilo jambo Matambo tunalilia ya kwamba lazima kuwe na kujumulishwa ya majudgment, yaani maamuzi yote ya High Court yetu ya Kenya yawe yanafanana, isiwe mmoja anaongea kushoto na mwingine anaongea kulia, na yote ni High Court ya Kenya. Kwa hivyo, kwa hiyo kiwango nasema ya kwamba ni maamuzi mabaya kwa sababu yanatofautiana na kukorofishana na yale maamuzi mengine ambayo yalifanywa dhidi ya huyu Deputy Chief Justice.
Bwana Nyaribo, maamuzi ambayo unayataja, baadhi ya wachanganuzi wa siasa na mawakili pia wametaja kwamba uamuzi alioutafuta kufanyiwa Bi Mwilu ni kwamba aendelee kuhudumu, lakini hilo lilisitisha hata ile kesi kusikilizwa na Wakenya hawajajua mwelekeo wake katika yale makosa ambayo alisemekana ako nayo.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo Mwilu pia analaumiwa kwa kutaka kesi hii isisikilizwe, aendelee kuhudumu. Unaonaje wakili?
Kabisa kabisa. Unajua yeye ni binadamu, lazima kama kuna jambo ambalo litamuumiza yeye, ni binadamu, atajaribu kwa njia zozote zile kuhakikisha ya kwamba mkono wa sheria haumuumizi yeye. Ndio kwa sababu Matambo, unaona sasa tunajaribu kusema ya kwamba Wakenya wengi wanaonelea katiba yetu iweze kubadilishwa, iweze kuondoa yule ambaye ni jaji mkuu asiwe ndio anasimamia kitengo kama ombudsman. Ati malalamiko yakiletwa mbele ya judge dhidi ya judge, tena judge mwenyewe anaketi kufanya nini? Kusikiliza uamuzi ule. Kwa hivyo ndio ni kweli ya kwamba Philomena Mwilu ako na mashtaka yale na iko kwa Judicial Service Commission. Sasa amekaa kwa Apex, yani kwa ile kiti juu kabisa. Hawezi kukubali kutupiliwa nje hivyo hivyo kibinadamu, kusema kwa kibinadamu hawezi kubali.
Bwana Nyaribo, wewe kama wakili, je, unaona anahujumu mfumo wa kutafuta haki kwa kutaka kesi hii ilegee, ilemae, akiendelea kuhudumu?
No, ni makosa, ndio nakubaliana, ni makosa kama jaji mkuu ama judge deputy chief justice kukalia kiti pale na uweze kukataa kesi yako isisikilizwe. Lakini nataka unielewe Matambo, kule ninaenda kwa minajili ya wasikilizaji wetu. Nataka kusema ya kwamba judiciary haiko kamilifu kwa sasa. Iko na nafasi judge kukaa kwa kesi yake na kuibatilisha vile anataka. Na ile ndio sasa unaona mabadiliko ya sheria kwa sasa tunataka iwe iko independent office ambayo inaweza kudeal na mambo kama ile ya malalamishi kwa jaji.
Naam. Nyaribo, turudi katika mahakama ya rufaa. Nelson Havi na kikosi chake cha mawakili wa naibu jaji mkuu Philomena Mwilu wakifika, tutarajie nini katika kutaka kwao kubatilishwa kwa uamuzi huu kutoka mahakama ya Meru?
Unajua yule jaji wa Meru Alitoa temporary order, alitoa yani maamuzi ya badala, yani ya muda, temporary. Hata sioni kwa nini tunaenda rufaa, kwa sababu tunaweza enda mbele ya ule ule judge kumwambia lazima ureview na uachane na hizi order, na sheria ni hii na ukweli ni huu. Lakini sasa kama wameenda rufaa, inamaanisha ya kwamba koti ya rufaa itaangalia ile mambo ilipewa ule jaji wa Meru iko sawasawa ama iko na itilafu fulani. Lakini inategemea ya kwamba koti itabadilisha huo uamuzi kisha kwamba Mwilu aendelee kuhudumu. Lakini ile pengo ambayo inatakikana kutibiwa, Matambo, ni kuhakikisha ya kwamba kuna mikakati na procedure ambazo zinazuia judge akiwa ofisini na akishtakiwa na mambo fulani aweze kustep aside.
Naam.
Kwa hivyo Judicial Service Commission yenyewe bila kungojea ule uamuzi wa Jaji Otieno wa Meru, wangemwambia Madam Honorable Deputy Chief Justice ya kwamba sisi kama JSC tunaonelea kwamba kwa sababu umehusishwa na hili na hili na hili, na kwa minajili ya jina ya judiciary, yani mahakama, u step aside ndio tuweze kuendeleza maneno ya judiciary.
Aha.
Hatukutoi sisi kwa kiti kwa sababu hatuwezi, lakini u step aside kwa ofisi ya ombudsman, u step aside kwa ofisi ile ambaye saa hii amepewa ya Chief Justice. Sasa hiyo itaonekana kama kuna uwazi, lakini sasa kumwacha yeye alikuwa ni Deputy Chief Justice na ndio ombudsman, kisha yeye sasa amekuwa ni Chief Justice, amekuwa kaimu, yani acting.
Ah. Amekuwa kaimu jaji mkuu.
Sasa unaona inampatia mamlaka. Sasa sisi tuko na petition mbele yake na ni yeye, alafu ni yeye ni ombudsman, lazima aipatie tarehe.
Aha.
Ndio nataka kurejelea kabla unikate Matambo.
Naam.
Lazima tuangalie mapendekezo ya Constitution of Kenya Amendment Bill 2020, ile iko kwa BBI. Inasema ombudsman awe independent office. Sasa tungekuwa na ripoti mwafaka mzuri ya kusema ya kwamba uchunguzi unafanywa na uko katika stage hii ama uko katika ile stage nyingine. Kwa hivyo Wakenya wasikatae mapendekezo ya kubadilisha sheria ili tubaki bado tuko na kwa hii janga la kutojua pale tunaenda kwa sasa.
Naam. Nyaribo, kuna neno ambalo limetumika kwa faida ya mtazamaji wetu na msikilizaji ambalo hata lilirejelewa katika taarifa zetu na mawakili wengine kama Charles Kanjama, Nelson Havi ambaye ndo atakuwa kiongozi katika kumtetea Bi Philomena Mwilu, kwamba jaji huyu Patrick Otieno kutoka Meru alitoa uamuzi ex parte. Hebu mweleze mtazamaji wetu litamaanisha nini ndo wakishikilia pale kwamba basi ubatilishwe.
Na sasa hiyo ni makosa kubwa Matambo. Judge
Labda utoe maana yake kwanza kwa faida ya mtazamaji kabla ku
ex parte inamaanisha ule party hayuko kotini, yani ex party hayuko mbele ya mahakama wakati huo uamuzi ulitolewa. Kwa hivyo jaji yeye aliangalia makaratasi stakabadhi vile ziliwekwa na ule wakili wa Mbithi, akasurutishwa na hizo stakabadhi, akaona vile zinasema, akasema ni sawa, bila kuita ule upande mwingine, akatoa oda. Na ukiangalia hili ni jambo kubwa sana ambalo halistahili judge kwa kusema kweli kupeana oda ambaye iko ex parte, yani bila wale wengine kufanya nini, kuwa mbele ya judge.
Aha, safi kabisa.
Kwa hivyo hizi iko cases mingi, tuko na zingine ambazo ni national importance, mambo kubwa sana ya sheria, lakini unaona majaji wanaitikia tu, wanafanya nini? Wanasema wanatoa ile order. Na unaona hii ilikuwa Meru, practice ya Constitutional Court hapa Nairobi. Ukienda kwa Justice Nyamweya na ile kikundi chake, watakutuma immediately, nenda uite wale wengine, hata kama ni siku mbili tu, ukuje na wao tuweze kuwasikiliza. Kwa hivyo ule uamuzi bila wakili wa Philomena Mwilu kuwa kotini ni mbaya sana, kwa sababu ni maneno makubwa, sio maneno kidogo ama ni biashara inapiganiwa, ni maneno ya umuhimu wa judiciary na pia security ya nchi yetu kwa namna ambavyo tunatunza hizi three arms of government.
Naam.
Kwa hivyo lazima wale wengine wangekuwa pale.
Naam. Naam, Nyaribo
Kwa hivyo bila wao kuwa, nafikiri
Naam. Nasemaje Bwana Nyaribo, katika ombi la huyu Bwana Isaia Mbiti ambaye liliwasilisha mbele ya huyu jaji Patrick Otieno, baadhi ya maamuzi yaliyotolewa ni kwamba asiwe naibu jaji mkuu tena, Asiwe jaji wa mahakama ya juu, asiwe mwanachama wa JSC, asiwe ombudsman, kumaanisha kwamba hatakuwa tena kaimu jaji mkuu. Tunavyofahamu ni kwamba mchakato tayari umeanza Nyaribo, na wamewasilisha maombi watu kadhaa kufikia tarehe 10 Februari.
Hapana.
Huenda mchakato wa kumtafuta mrithi wa Maraga ukafanyika.
Hapana.
Kuna siasa zinachezwa hapa labda kumzuia.
Ndio. Sasa unajua kuondoa judge kwa ofisi iko kwa kipengele cha 168 cha constitution yetu ya Kenya. Kwanza recommendation ni kwa Judicial Service Commission. Pili ni president kuambiwa ya kwamba wameona kuna mambo kweli ambayo inastahili yeye kufanya nini, kuondolewa ofisi. Kwa hivyo president anategua tribunal. Hiyo tribunal inachukua 14, inachukua 4, no, president anachukua within 14 days. Tribunal inapatiwa muda kama ni 30 days ama 60 days, inaangalia alafu inatoa nini report yake kwa nani? Kwa president. Ndio president aweze kusema huyu tena sio judge. So you cannot go to Justice Otieno in Meru, labda yeye ako na ubaya wake, labda yeye ako na hasira fulani, ati umtoe Chief Justice ama Deputy Chief Justice ama judge wa High Court, ati umtoe kiti kupitia kwa temporary order, haiwezekani.
Aha. Na, sasa hivi Bi Mwilu afanyeje Nyaribo?
Mwilu wako sawa, she needs not fear, hakuna uoga. Yeye ataenda kotini, mawakili wake mi najua watafanya argument mzuri, alafu yeye atarejelea kazi yake. Lakini ile siasa, umetaja siasa hapo, hii ni siasa tu, na the best thing ni Judicial Service Commission ikae chini ya chairmanship ya Madam Mercy Ndeche, waamue ya kwamba wacha Madam Philomena Mwilu tafadhali akae kando, asikuwe chairman, asikuwe chief ombudsman kwa sasa, lakini sio koti kupendekeza, kwa sababu hii sasa unajua ni ile hali ya kutafuta nani atapendelewa wakati wanafanya application ya Chief Justice na wale majaji ya Supreme Court. Lakini yeye as a judicial officer ako imara na ako sawa, hakuna pale anakwenda.
Naam, mwisho kabisa Nyaribo, kabla ya kukuachilia, labda uzungumzie ile mianya na ule ulegevu ambao huenda ukajitokeza iwapo mahakama ya rufaa haitabatili uamuzi huu wa Jaji Patrick Otieno. Maanake tunajua tayari idadi watano akitoka mmoja wanne waliostaafu walistaafu pamoja na Jaji Mkuu David Maraga. Tunaangalia nini katika maamuzi ambayo yatatarajiwa kufanyiwa iwapo atasitishwa?
Matambo, tutakuwa in constitutional crisis, tutakuwa hatuna namna ya kutibu maneno fulani, na hii ndio unaona ya kwamba serikali itaweza kuingililia judiciary ikiwa watu watafanya mchezo na mambo ya leadership ya Chief Justice na Deputy Chief Justice. Kwa hivyo ni mzuri Judicial Service Commission saa hii ichukue nguvu zake na role yake, iweze kujua kile ambacho inafaa wafanye, isikubali kitu kimoja ama mtu mmoja ama jambo fulani liweze kuzuia utendekezaji wao wa kazi. Tukikosa Chief Justice na Deputy Chief Justice, tukikosa quorum ya kusikiza mambo ya Supreme Court, tutakuwa kwa constitutional crisis na hakuna uamuzi mzuri ambao utatolewa na judiciary.
Aha. Nataka nikuvute guu katika hili la mwisho kabisa kisiasa, ambapo sijui ni vigezo gani vitaangaliwa vya kumrithi aliyekuwa jaji mkuu David Maraga iwapo kuna kesi tayari zimetajwa za Bi Philomena Mwilu. Tutaangalia nini, na je, wapo Kenya wengine ambao wanaweza kuchukua nafasi iwapo haitachukuliwa moja kwa moja na huyu kaimu wake?
No, kwanza uelewe haitachukuliwa moja kwa moja na kaimu wake. Either way, lazima watu wafanye application. Kitu ile Chief Justice alifanya, aliwacha uamuzi yani nguvu yani ya judiciary, msimamizi wa judiciary kwa Philomena Mwilu kama kaimu temporary, lakini application zitatumwa, lazima mtu awe na miaka 20 ya practice na awe mtu ambaye ni msomi, awe ile qualification, yani hana maneno yoyote ya corruption, awe ni mtu ako na independent mind, akiongea mambo yake ametoa kwa sheria na vile anaamini, hapana maneno ya kuvurutwa kwa upande mmoja wa NASA ama wa Jubilee. Hii akuwe ni judge ambaye ako imara kwa mambo yake. Kwa hivyo Sio lazima Philomena Mwilu atakuwa ni mgombeaji. Labda huenda hatakubaliwa kugombea kulingana na hizo conditions ambazo wataset pale. Kwa hivyo watu wasianze kuogopa ogopa eti ni Philomena Mwilu, waangalie mbele pahali nation inaenda.
Aha. Aha, waangalie mbele pahali taifa linakwenda. Asante sana. Huyo ni wakili Ismail Nyaribo akitupa nguzo na vizimba vya sheria katika hatma ya Bi Philomena Mwilu ambaye anakabiliwa na kesi na makosa kadhaa, matumizi mabaya ya afisi, ulaghai pamoja na kukwepa ushuru yaliyoibuliwa kiasi cha kwamba akasitishwa na Jaji Patrick Otieno, jaji wa Meru, kwamba asihudumu tena katika nafasi yake. Shukran sana Ismail Nyaribo kwa sauti yako ya kuweka wazi maswala hayo. Naam, tukiachana na hayo ya sheria.